Watu wengi sana wamepoteza ndoto zao, wameshindwa kufika mbali kwa kupoteza nguvu ya matarajio. The power of expectation. Kwenye maisha huwezi kufika mbali kama hakuna kitu unachotarajia. Expectation au matarajio ni ile hali ya kuwa na imani thabiti yenye nguvu kwamba kuna kitu kinakwenda kutokea mbele yako. Ni kama vile ambavyo mjamzito anatarajia kwamba kuna siku atazaa mtoto. Wapo watu wengi sana leo wamepoteza matarajio kuhusiana na kazi zao, wengine wamepoteza matarajio kuhusiana na mahusiano yao, wengine wamepoteza matarajio kuhusiana na biashara zao, wengine wamepoteza matarajio kuhusiana na afya zao. Wapo watu wengi sana ambao wamekwisha kukata tamaa, wamepoteza matarajio, wamepoteza matumaini kwenye maisha yao, lakini hawajui kama wamepoteza matumaini. Na zipo dalili tano ambazo ukiziona zinaashiria pengine wewe ni mtu ambaye upo katika hali ya kupoteza matumaini au umepoteza kabisa matumaini katika maisha yako. Na ujue inawezekana ukawa umepoteza matumaini kwenye eneo moja, lakini katika eneo jingine ukawa haujapoteza matumaini. Kuna watu ambao wana matumaini katika biashara zao, lakini wamepoteza matumaini katika mahusiano yao. Kuna watu ambao wana matumaini kwenye kazi zao, lakini wamepoteza kabisa matumaini katika mradi fulani. Kwa hiyo unaweza ukawa na matumaini kwenye eneo moja, lakini ukapoteza matumaini kwenye eneo lingine. Dalili ya kwanza, utajikuta kwamba hauzungumzi tena au haukiri tena kitu ambacho ulikuwa unakikiri. Unajua kwamba ukiwa na matumaini ya kitu ambacho unatarajia kukifanya, kitu ambacho huwa kinakwenda kutokea, unajikuta kwamba unakuwa na uwezo wa kukiri sana kuhusiana na hilo jambo ambalo unatarajia, kwamba nitafanya kitu fulani, nitakuwa mtu fulani, nitaenda eneo fulani, nitamiliki kitu fulani. Lakini sasa hivi ukijichunguza, husemi wala ukiri tena wala huzungumzi tena. Ukiona umeacha kukiri kile kitu ambacho zamani ulikuwa ukikikiri, kile kitu ambacho zamani ulikuwa ukikizungumza mara kwa mara, hii ni ishara kwamba umepoteza matumaini katika ile eneo katika maisha yako. Dalili ya pili, utajikuta kwamba huchukui hatua tena. Ni kama vile unaona hakuna kitu ambacho unaweza kukifanya tena kuhusiana na hilo jambo. Hakuna juhudi yoyote ambayo unayoichukua hata zilizo ndani ya uwezo wako. Utajikuta kwamba hufanyi tena. Hata watu wakikuuliza au wewe mwenyewe ukitafakari, kisingizio cha kwanza kinakuwa ni kwamba hauna uwezo au hauna nafasi. Lakini ukiangalia, hiyo sio sababu ya msingi. Kuna mambo ambayo yapo kabisa ndani ya uwezo wako. Una nafasi ya kufanya, una rasilimali za kutumia, lakini ile hatua ambayo ulitakiwa kuichukua hauichukui tena. Hii ni dalili inayoonyesha kwamba kuna kitu hakipo sawa. Huenda ulikuwa na matarajio kuhusiana na kazi fulani, lakini saizi huapply tena. Au ulikuwa na matarajio ya kusoma, lakini saizi umekata tamaa, na hata ukiulizwa unajisingizia tu kwamba hauna ada. Ama ulikuwa na matarajio kuhusiana na biashara fulani, lakini huchukui juhudi tena. Au inawezekana kwenye mahusiano yako ulikuwa unafanya juhudi zamani, kama kutaka mapatano mnapokosana na kuomba msamaha na kufanya hiki au kile ili kumridhisha mwenza wako, lakini sasa hivi hakuna kitu unachofanya. Maana yake ni kwamba matarajio yako yamekufa kwenye hilo eneo. Lakini dalili ya tatu, huwezi tena kumwomba Mungu. Hapa unakuwa unaona kwamba mbona umeomba sana, lakini hakuna kitu kinatokea. Kama kufunga umefunga sana, lakini hakuna kitu kinachotokea. Unakuwa umekata tamaa. Dalili ya nne, unaanza kujiconvince mwenyewe kwamba it is okay. Unaona mbona pana watu wengine hawana kazi kama wewe, kitu ambacho unasahau kwamba wewe una hatima tofauti na watu wengine. Wewe hatima yako ni ya kipekee sana. Dalili ya tano, kwenye mipango yako haupangi tena lile jambo. Yaani leo ningekuuliza mipango yako ya mwaka huu, hauna tena mipango ya lile jambo. Unaona mwaka jana lile jambo nilipanga lakini halijatokea, mwaka juzi nilipanga lakini halijatokea, hivyo unaamua kuachana nalo. Sasa kuna mambo matatu ambayo matarajio yako ukiwa nayo yanaweza kusaidia. Cha kwanza, matarajio yanakupa nguvu ya ziada, extra energy. Mfano, wakimbiaji wanapokuwa wanakaribia kumaliza, wanaanza kuwa na matarajio kwamba watashinda medali ya dhahabu, watapata fedha nyingi, jina lao litaandikwa kwenye vitabu vya kumbukumbu. Anapata nguvu ya ziada. Ndio maana mtu mwenye matarajio anaweza kuamka asubuhi na mapema na akaanza kupambana kwa kuwa pana kitu anakitarajia. Cha pili, matarajio yanakupa ujasiri wa kupambana na changamoto. Watu wengi sana wamekosa ujasiri kwa sababu hakuna kitu wanachotarajia. Unapotarajia kwamba nitapandishwa cheo baada ya kumaliza masomo yangu, maana yake itakufanya kwamba uweze kusoma kwa bidii na kupambana na changamoto zozote zile utakazokutana nazo njiani. Cha tatu, matarajio yanavutia miujiza ya Mungu kwenye maisha yako. Kama yule kipofu alivyomwendea Yesu, akaulizwa, unataka nikufanyie nini? Akasema anataka kuona. Alionyesha kwamba ana shida ya kutoka kwenye ile tatizo. Nawe pia najua pana vitu ambavyo umekuwa ukivitarajia, pengine umeshakata tamaa au umeona kwamba haiwezekani. Ndio nakushauri, cha kwanza, anza kuzungumza lugha tofauti. Anza kusema vile vitu ambavyo ulivyokuwa unavitarajia, lakini cha muhimu zaidi, anza kuchukua hatua.